We unachezaje?
Okay. Karibu sana kiongozi.
Halo. Jamani, sasa hizi. Halo. Haya, tusimame kwanza, naona mmechoka kidogo eti. Simameni basi. Okay. Haya, tunyooshe mikono kama mimi, niangalie ninayofanya. Okay. Shika kiuno. Shika kiuno. Chukua mkono weka hivi. Haya, chukua mkono uweke kwenye kidevu. Jipigie makofi. Haya, sasa mwaka 2010 nilikuwa nipo confused. Okay? Mimi ni aina ya wale watu ambao wanafaulu sana darasani. Halo. Mimi ni mtu ambaye sijawahi kufeli shuleni kuanzia darasa la kwanza hadi form 6 na chana. Kwa hiyo watu kama sisi tuna tabia ya kwamba unajikuta unapelekwa katika madarasa hata siku moja haujawahi kufikiria wewe unataka nini katika maisha yako. Sasa kwa sababu nilikuwa sijawahi kupata changamoto ambayo ikanifanya nifikirie. Kwa hiyo nimemaliza darasa la saba nikafaulu form 4, nikafaulu. Nikaenda form 1, nikamaliza form 4, nikafaulu. Nikaenda form 6, nikafaulu, nikaenda chuo. Sasa ndoto yangu mimi ilikuwa niwe daktari bingwa wa wanawake, ndio ndoto yangu. Na nilikuwa nachagua hiyo kwa sababu kuna hela. Okay? Sijui kama kuna watu wanasoma kwa sababu wanavisoma, ila mimi nilikuwa nasoma kwa sababu nilikuwa nataka niingize hela nyingi. Halo. Lakini sasa nikaenda chuo. Nilipofika chuo kikuu, mimi binafsi ni aina ya wale watu ambao kwa sababu nilikuwa nasema nikiwa daktari wa wanawake nitaingiza pesa nyingi. Kwa hiyo mimi nikawa naangalia hao madaktari wa wanawake wakoje. Halo. Nikaona kwamba nikagundua kwamba madaktari wanakaa katika kota za chuo. Nikiona kama kuna lecture fulani namfuatilia hadi nyumbani kwake, nataka nione nyumba yake ikoje. Naangalia magari waliokuwa wanaendesha. Sijui mimi nilipofika pale chuo kwa mara ya kwanza, mwaka wangu wa kwanza niliulizwa natakiwa niwe nani, nataka niwe nani. Nikasema mimi kwa kweli mimi sielewi, nimechanganyikiwa hapa. Nimekuta watu ambao nitakuwa kama wao, sioni kama wana maisha ambayo mimi nahitaji. Lakini hapo hapo kwenye familia yetu mimi ni bonge la mtoto kwa sababu mimi nimefaulu peke yangu. Mimi ni tuko watano sisi, lakini mimi ndio mtu ambaye navunjaga yani kwenye familia. Yani kama kaka zangu wanafeli, mimi nafaulu. Nikifaulu wadogo zangu wote wanaanza kufaulu. Halo. Kuna watu aina hiyo eh? Basi mimi ni mtu aina hiyo. Yani mimi ni waymaker. Okay, mimi na create path kwa ajili ya familia yetu na wadogo zangu. Sasa nilipofika pale nilikuwa nimechanganyikiwa. Familia yote niliona kwamba mimi nimefanikiwa sana kwa sababu nategemea kuwa daktari. Nadhani kama humu humu ndani na una mdogo wako ambaye anategemea kuwa daktari, nadhani unaona kama vile ameula sana. Halo. Ila mimi nilipofika chuo kikuu kwa mara ya kwanza nikaanza kufikiria. Mwambie mwenzako kwanza kufikiria. Mwambie mwenzako kwanza kufikiria. Nikaanza kufikiria kwamba maana yake mimi nitakuwa kama hawa. Hawa wakoje yani? Sisemi kwamba madaktari wana matatizo, hapana. Naongea jinsi walivyo kwamba wana mashule mengi, wanaheshimika sana ila hawana hela. Halo. Na ndio maana kuna watu wanataka kwenda kusoma ili wasaidie watu, lakini nakuhakikishia kama wewe unaenda kusoma udaktari ili usaidie watu, hutowasaidia watu kwa sababu utafanya kazi kwenye hospitali ambayo watu watakuja ambao unatakiwa wasaidie, huwezi kuwasaidia kwa sababu hawana hela. Halo. Ndio. Kwa mimi nilipofika pale chuo kikuu mwaka wa kwanza nikachanganyikiwa kabisa yani mwaka wa kwanza nikawa confused yani sijielewi yani. Nimelostika yani. Nikasema mimi nimelostika. Ila namshukuru Mungu. Kuna siku moja niko chuo, kuna tangazo lilibandikwa. Tangazo. Waliandika kwamba watu wote ambao wanasoma vitabu vya Robert Kiyosaki waende, kuna klabu ya watu ambao wanasoma vitabu. Ile tangazo mimi ilibadilisha maisha yangu. Maana nilivyoona pale, kwa sababu mimi kipindi kile mimi niko chuo pale, nikiingia kule kwenye maphysiology yale, makadava sijui naelewa, lakini mbona hao jamaa wanaofanya mambo hawana hela yani. Watu wengine wana heshima lakini hawana lifestyle ambayo mimi naitaka yani. Okay.
Lakini nilipoenda kwenye ile club kwa mara ya kwanza nikakutana na watu waliochanganyikiwa kama mimi. Hello. Hello. Nikakutana na kule watu ambao wanafikiria kuhusu dream. Tena kitu kizuri zaidi ni kwamba wale watu walikuwa wenyewe ni madaktari na wengine walikuwa ni wana masters ambao walikuwa wako confused. Mmoja kati ya watu ambaye amefariki, tumemzika hivi karibuni, ni rafiki yangu kipenzi sana, anaitwa Dr. Amedeus Temu. Yeye alikuwa ni daktari, baba yake ni daktari, dada yake ni daktari. Yeye mwenyewe amechanganyikiwa, amesema dogo, yaani huko nimelostika kabisa yani. Sasa nikajikuta sasa naanza kuyaona maisha ambayo ya wale madaktari wananiambia ukweli vitu vilivyopo. Halo. Halo. Sasa jamaa akaanza kuniambia pale kwamba dogo, huku umelostika. Kama wewe unatafuta hela huku hamna hela. Huku kuna stress tu. Huku hamna kitu yani. Dogo, inabidi uanze kujifunza elimu nyingine ambayo inakusaidia kuweza kuingiza pesa yani. Kuna elimu nyingine huku ambayo haipo huku shuleni. Huyu mwandishi wa kitabu huyu anaongelea haya madude yani. Kwamba huku unatakiwa ujifunze kuhusu sales yani. Kuhusu kuuza yani. Wakati huku shuleni unaambiwa unatakiwa usome wewe na masters ukatafute kazi UN. Si ndio hivyo au? Lakini huku vile vile hawa wanafunzi wanaosoma wamo humu ndani. Na wengine wanakaa hapo wananiangalia. Nakwambia ukweli ni kwamba utaondoka na hiyo degree yako ukifika shuleni kule nje kwa mara ya kwanza utagundua unatakiwa ukaiuze nje. Ulikuwa hujaambiwa ila unatakiwa ukaiuze. Ukasell, maana yake ukachukua ile cheti lako uende kule uambie ni mimi nina degree nioneni, si ndio hivyo au? Hiyo mwambie hiyo ni kuuza, mwambie mwenzako. Sasa jamaa wakaanza kunifundisha misamiati mipya. Wakaanza kuniambia kwamba unatakiwa usome vitabu, unatakiwa ujifunze kujiamini, unatakiwa ujifunze kuwa kiongozi, unatakiwa ujifunze kuamini. Nikaanza kuona mbona kuna elimu nyingine ambayo mimi sielewi, lakini ndio yenyewe hii. Mimi nataka niwe kama hawa. Mimi nataka niwe, mimi nisiwe mfanyakazi wenye kiwanda, nataka mimi nimiliki kiwanda. Halo. Kwa sababu kule shuleni tunafundishwa tuweze kuwa wafanyakazi kwenye viwanda, ila sio kumiliki viwanda. Kwa sababu wanaomiliki hivyo viwanda hawasomi hiyo elimu. Jamani, mwambie mwenzako hivi, shtuka. Mwambie shtuka. Sasa jamaa akaniambia hivi, sasa dogo, huku ndio unajifunza hii sehemu ndio sahihi. Sasa unabidi sasa, kwa sababu wale jamaa walikuwa kwenye kampuni kama hizi hizi ambao wanakwenda leo BF Suma hapa. Huku ukija huku utakutana na watu ambao wamefanikiwa. Ndio maana hapo unakutana na watu unashangaa wewe hapo ulipo akili yako ilivyo, unaweza ukajikuta hapo yani haigusi. Kwa sababu umeshazoea ukifika kwenye jamii unaambiwa ah bana haiwezekani bana. Hata kama mtu amefanikiwa kwenye biashara anasema ah bana biashara ni ngumu sana. Umenipata? Ila kwa mara ya kwanza nilipokuja katika ile mazingira nikakutana na watu wanasema unaweza kufanikiwa dogo. Unaweza kufanya vizuri. Unatakiwa ujifunze kufanya hivi. Unatakiwa ujifunze. Kwa mara ya kwanza nikaona kwamba mimi naweza nikafanikiwa. Kwa hiyo mwaka wangu wa pili mimi niliandika barua. Okay, nikaandika barua nikasema jamani mimi na postpone chuo. Haiwezekani mimi niwe nafaulu kila siku. Natakiwa nifikirie nataka nini. Niende kule nikafanye biashara. Kwa hiyo nikawa mweu kwenye familia, ni mweu. Halo. Nikawa mweu pale. Dogo alikuwa ana future nzuri, alikuwa anatakiwa akasome, afanikiwe. Sasa kwa nini usimalize wewe udaktari wako kwanza, alafu ndio ufanye kazi? Nikasema mimi sijawahi kumuona mchezaji wa mpira ambaye ana masters, alafu ni professional footballer. Mimi sijawahi kumuona. Mimi sijawahi kumuona mwanamuziki mkubwa wa muziki kama vile Diamond Platnumz alafu ana PhD ya uvuvi. Mimi naonaga tu mtu ambaye ni loser ana matatu lakini ana mafanikio kwenye muziki. Si ndio hivyo? Nikasema hivi na mimi nataka niwe hivyo. Mimi nataka ni specialize mapema. Kama kuna elimu nyingine natakiwa nijifunze ambayo itanifundisha kuuza, itanifundisha kujiamini, itanifundisha kuota ndoto kubwa. Mimi hiyo elimu naitaka hiyo. Sasa ndio kwa mara ya kwanza nikakutanishwa na hizi biashara yani. Wewe uko hapa, nadhani wewe unafikiria kuhusu kuingiza hela katika hizi biashara. Unaona watu wote ambao wanaongelea kuhusu mafanikio yao hapa, unaweza kusema hawa jamaa wanazingua, lakini kitu kimoja nataka nikueleze. Hawa watu wamekuwa transformed. Hawafikiri kama vile jamii inavyofikiria. Jamii inavyofikiria ni kwamba inataka imchukue binadamu imweke katika utaratibu fulani, afate utaratibu fulani ambao watu wote wanafuata. Okay? Ikitokea kuna mtu anakatika, anataka kufanya movement nyingine, awe free, aendeshe magari mazuri, kwa sababu kama unasoma chuo kikuu huko chuoni, mbona hamna hata siku moja profesa anakuambia kwamba wanafunzi, nataka niwafundishe jinsi ambavyo mtakuwa na ndoto kubwa, mtamiliki makampuni, mtaendesha magari mazuri. Mbona hawasemi chuo? Halo? Hawasemi. Baba yako mbona hakwambii? Maana kuna kitu fulani ambacho tunafichwa kama vile. Sasa hicho kitu kipo huku katika hii biashara. Huku ukija utajifunza huku jinsi ya kuuza. Utajifunza. Ukweli ni kwamba kama hujui kuuza hapa duniani wewe una hali mbaya. Huwezi kuingiza hela. Mwambie mwenzako kama hujui kuuza huwezi kuingiza hela. Huku utajifunza kujenga timu. Okay? Kuna watu mna ndoto kubwa sana. Wanasema mimi nataka nisaidie watu wengi. Nionyeshe mtu yote aliyesaidia watu wengi ambaye hana timu ambayo ikatengeneza. Nitajie mmoja. Hayupo yani. Huku unajifunza, huku utajifunza kujiamini.
Okay? Hiyo ni mada kubwa sana. Watu wengi hawajiamini na wala hawajui wanafanya nini waweze kujiamini yani. Huku utakutana na utapelekwa kwenye situation kama vile mbele za watu kuongea hapo. Utabidi ufanye yani. Ukifanya mara nyingi unakuwa noma. Kwa hiyo hapa ni chuo kikuu cha jinsi ya kufanikiwa katika maisha yako. Halo. Kwa hiyo huku utapata elimu nyingine. Utajikuta unaambiwa bana unatakiwa umiliki gari yani. Unaambiwa inabidi uweze kwenda kuongea na watu ambao unawaogopa. Unaambiwa inabidi utoke nje uandike malengo yako. Inabidi hivyo ni vitu ambavyo utaambiwa huko ambapo ukweli ni kwamba shuleni huwezi kuambiwa. Okay? Kwa sababu gani? Unapoanza leo katika hii kampuni leo, unapoanza usifikirie kuingiza mamilioni ya mahela. Wewe huna thamani sasa hivi, wewe ni ghafi. Mwambie mwenzako mimi ni ghafi. Mwambie mwenzako mimi ni ghafi. Unatakiwa upikwe ili uwe na skills ambazo zitakusaidia kwenda nje kufanikiwa na kuvunja rekodi na kuingiza hizo hela. Halo? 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 Okay, sawa. Kwa hiyo sasa hivi muda ninao au ndio umeisha sasa? Sasa ndio nimeanza sasa. Mungu anisaidie. No, muda umeisha ndio umeanza. Niongeze tatu. Sasa umenipata? Sasa nataka niwape formula ambayo mimi nimeitumia sana katika maisha yangu. Najua sasa hivi ulipo hapo kuna vitu ambavyo unavyo kichwani mwako ambavyo vinakulimit. Kuna urithi ambao tumepewa. Hatujapewa tu lugha na wazazi wetu na dini ambazo tunazimiliki na majina. Hapana, tumepewa jinsi ambavyo tunafikiria. Kama wewe familia yako ni maskini sana, maana yake mnafikiria kimaskini kwenye familia yenu. Huo ni urithi umepewa. Na wengine mna magonjwa mmepewa hapa, mna masikoseli mmepewa. Sio hivyo au? Kama umepewa sikoseli na wazazi wako au jinsi ambavyo au lugha unayoongea au kabila ulionalo au jina au dini ulionayo, maana yake kuna vitu umerithishwa ambavyo vinafanya mind yako hiyo haieleweki. Halo? Halo? Sasa nataka ni watu kama watano hivi niweke, kwa sababu hii ni formula ambayo naifundisha. Sasa hii itakusaidia kufanikiwa kwenye chochote katika maisha yako. Halo? Mimi nimeitumia zaidi ya mara moja. Nataka watu watano waje hapa. Okay, watu watano. Okay? Kwa haraka. Fast. Waje juu hapa. Watu watano juu haraka kabisa. Umenipata?
Ay, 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 ay.
Shikia hivi.
Mama, mama, mama. Jinsi Rugado, cheza utakavyo, mashuti ka Ronaldo.
Naomba wengine wawili. Halo? Halo? Hii ni formula ambayo mimi naitumia kila siku na ndio naiongea. Mimi hii ilibadilisha maisha yangu. Kwa maana mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ambayo sio popular. Nikisema maamuzi ambayo sio popular, ni maamuzi ambayo sio ya kawaida katika jamii ya kawaida. Kwa sababu niliweza kuona kitu kikubwa kuliko ambacho watu walichonipimia. Mimi nilipimiwa natakiwa niwe kwenye hospitali, ninatibu, narudi usiku, naenda shifti, nikitaka kuongeza kipato inabidi nitafute ka hospitali kangine ka kufanya kazi. Ndio madaktari wanavyoishi. Halo. Lakini hichi huwa mimi akiwa kipimo changu, mimi nilikuwa nataka niwe huru. Umenipata? Nilifanyaje kufanikiwa hivyo? Kuna hii formula ambayo ni formula ambayo ukitumia hii unafanikiwa vibaya mno katika maisha yako. Ipo hivi. Hivi kwamba mwanzoni nilikuwa naamini natakiwa niwe daktari, si ndio hivyo? Kwa hiyo nilikuwa na wazo hilo. Kwa mwanzoni ndani yangu kwenye akili yangu nikazalisha wazo jingine kwamba mimi nataka niwe mjasiriamali mkubwa. Nataka nifanikiwe sana katika ujasiriamali, okay? Kwa maana yake mawazo yako yanaathiri hisia zako. Hisia zako zinaathiri vitendo vyako. Vitendo vyako vinaathiri tabia yako. Okay? Hapo ulipo kuna vitu umepewa katika akili yako kuhusu pesa, kuhusu confidence, kujiamini, kuhusu unavyojiona wewe ambavyo umevichukua hivyo hivyo.
Sasa ili uweze kubadilisha hivyo vitu, inabidi uweze kubadilisha mawazo yako. Okay? Ndio maana kwenye Biblia wameandika kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ili tuweze kumbadilisha mtu inabidi tumbadilishe jinsi anavyojiona nafsini mwake. Hello? Am I preaching here? Naongea na watu hapa. Kwa sababu hapa naongea na maisha ya watu, naongea na mtu mmoja au wawili ambaye yupo kule nje ameanza kubadilisha maisha yake sasa hivi. Kwa hiyo ili niweze nikisema nikomae na tabia zangu, kuna watu wana tabia ambazo hawazitaki. Utaka kukomaa na tabia zako maana yake utafeli. Ukiweza kukomaa na vitendo vyako utafeli. Ukikomaa na hisia zako utafeli, kwa sababu ukiingiza wazo kwenye akili yako la ushindi utapata hisia za ushindi, si ndio hivyo au? Ukiingiza wazo la kusikitisha utapata hisia za kusikitisha, si ndio hivyo au? Of course. Kwa hiyo ili niweze kucontrol mawazo yangu inabidi nifanye nini? Inabidi sogea mzunguke. Inabidi nibadilishe maneno ambayo najiambia kila siku. Badilisha maneno ambayo najiambia kila siku. Kuna maneno ambayo unaambiwa wewe mpaka umeamini. Haya maneno ukiambiwa yakiingia katika mawazo yako yanakuletea hisia za unyonge katika akili yako. Tunapoongelea kuhusu pesa hapa, kuna watu wanaona hawa jamaa wanajisifia sana kwa sababu hiyo haisomi kwenye akili yako. Umenipata? Sasa inabidi ubadilishe hayo maneno. Maanake mimi nilibadilisha. Nilitoka kukaa na wanafunzi wa chuo nikaenda kukaa na watu ambao wanafundisha wanafunzi wa chuo. Kwa mawazo yangu yakabadilika, nikaanza kuchanganyikiwa. Kichwa changu kikiwa kidogo, nikaanza kuchanganyikiwa, nikawa confused pale. Kama kuna mtu mmoja yupo confused yuko humu ndani. Sababu mbona wote wanakuja wanaangalia magari, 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 nyumba, nini? Hujazoea. Sio tatizo lako, hujazoea. Kwa sababu akili yako haiwezi, haichukui. Software haikai kwenye akili yako. Okay? Sasa lakini kitu kingine unatakiwa ubadilishe nini? Picha ambazo unaziangalia. Wewe unaangalia picha za aina gani? Okay? Watu ni kawaida kuangalia vitu ambavyo ni vinyonge, vitu vya chini, kwa sababu ukiangalia picha ya ushindi utapata mawazo ya kiushindi, utapata hisia za kiushindi, utapata vitendo vya kiushindi, utakuwa na tabia za kiushindi. Kitu kingine ambacho unatakiwa ubadilishe, unatakiwa ubadilishe watu. Okay? Watu ambao wamekuzunguka. Hawa watu wanaathiri mawazo yako. Wakiathiri mawazo yako, wanakupa hisia za ushindi, wanakupa vitendo vya ushindi, wanakupa tabia za ushindi. Ndio maana haiwezi katokea mtu mnyonge akaongea maneno ya kishindi. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani mtu maskini akaongea utajiri. Haiwezekani. Ndio maana katika familia zetu inabidi uanze kukataa unyonge, kataa kuwa chini, pinga, unakataa. Unasema hamna, mimi sio maskini mimi nitafanikiwa. Mimi niliweza kumblock mama yangu miaka miwili. Nikawa sitaki kuongea naye mama. Mama, mimi sitaki kusikiliza. Sitaki kusikiliza. Mimi nitafanikiwa mimi. Usiniambie hivyo, mimi nitafanya vizuri tu, nitavunja mimi. Nilipokuja BF Suma kwa mara ya kwanza, nilikuwa sitaki kusikia unyonge. Sitaki kusikia unyonge. Mimi usiniambie kwamba nitafeli. Haya sasa, nimeshajua nitafeli. Alafu nikishasema ukisema nitafeli, maana yake tawaza mawazo ya kufeli, tapata hisia za kufeli, takuwa na vitendo vya kufeli, takuwa na tabia za kufeli. Kwa hiyo kuwa makini na maneno na picha na watu waliokuzunguka, wanaathiri maisha yako. Kuna watu hapa mna rafiki zenu wanadanga. Hapo unasema mimi hata nikikaa na watu wanaodanga siwezi kudanga. Amna, unajidanganya. Anakuathiri pole pole. Pole pole, baadaye unakuwa hivyo. Haijawahi kutokea kahaba au mtu ambaye ni jambazi ametokea tu. Alikuwa na watu ambao wanamwathiri. Rafiki yako anakuambia nini? Anakuambia nini? Ni rahisi kukubali tu kwamba ndio maana tunapoongea mambo makubwa hapa kuna watu watapanic hapa. Jamaa wanaongelea pesa. Sio tatizo, sio wale watu wanaoongea pesa. Tatizo akili yako haijazoea kuongea maneno ya ushindi. Ndio tatizo. Manake mtu wa kumbadilisha ni wewe. Ndio maana Diamond anasema mimi the boy from Tandale. Okay, that's good. Vipi anakaa Tandale? Halo, anakaa Tandale? Sasa kwa nini? Sasa angekaa Tandale sasa kama anawapenda watu au? Ukishakuwa bingwa tayari ukai na watu wanyonge tena, kwa sababu language zao hazieleweki. Halo? Halo? Kuna mtu yote ameshawahi kuondoka akaenda sehemu kuna matajiri. Jamaa wakaanza kuongea pale, ukajihisi tu huwezi kukaa. Tuseme ile eneo, useme kama Serena pale. Unasema, hapa sio kwetu hapa bwana. Unapita mbali. Automatic. Ipo wapi hiyo? Ipo wapi? Ipo kwenye akili yako automatic. Huna haja ya kubaguliwa hapa duniani, utajibagua wewe mwenyewe kwa jinsi unavyofikiria. Ndio maana imeandikwa kwenye Biblia, awazavyo mtu nafsini mwake ndio alivyo. Maana yake kichwa muhimu ni nini sasa? Badili jinsi ambavyo unajiona. Badili, unabadili unavyojiona. Badilisha maneno. Badilisha maneno. Mimi hapa mfukoni ukifungua hapa mfukoni kuna hiyo hela Amos nimekupa.
Kuna hii hapa, hii ni dola moja. Nimeibadilisha hii imekuwa dola 10,000. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mimi lengo langu ni kuingiza dola 10,000 kwa mwezi kupitia biashara yangu. Kwa hiyo najichallenge, najiambia kile kitu ambacho nakitaka katika maisha yangu. Kwa mimi nikiamka asubuhi nasema hivi, mimi Mwijage kipato changu ni milioni 23 kwa mwezi kupitia BF Suma. Mimi Mwijage kipato changu ni milioni 23 kwa mwezi kupitia BF Suma. Hiyo ndio najiambia, kwa sababu nikijiambia muda mrefu mawazo yangu yatabadilika, atakuwa nawaza kuwa milionea. Kwa hiyo nikikutana na mtu mnyonge mimi namjua tu. Unajua mimi nafanya nini nikikutana na mtu mnyonge? Yaani mimi naongea mambo yangu makubwa. Vipi? Mimi natisha, mimi najua. Anasema ah, jamaa anajisifia, huyo hamna huyo. Afiti. Umenipata? Hawezi kwenda kwenye level zangu. Kuna watu hapa mnataka kukaa na watu wanyonge mwafurahishe kwamba bana ni kawaida tu, kawaida. Ah, no, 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 usikubali. Haiwezekani. Washindi wanakaa pamoja. Wanyonge wanakaa pamoja. Sio hivyo au? Badilisha language yako. Kama unabisha, kama wewe unataka kujua leo kwamba wewe umezungukwa na wanyonge wengi, ondoka, anza kuongea mambo makubwa katika maisha yako. Halo? Ongea mambo makubwa kwamba mimi ni milionea bana, mimi nitaingiza hela nyingi bana. Ah, watu wangu wataenda shule nzuri. Utashika Mama Juma vipi unajisifia mambo gani hayo Mama Juma? Mbona unajisifia? Halo? Halo? Kuna mtu nimembadilisha hapa? Kuna mtu nimebadilisha hapa? Sasa acha kukomaa na hisia zako. Acha kukomaa na vitendo vyako, acha kukomaa na tabia yako. Komaa na mawazo yako. Na unakomaje na mawazo yako? Badilisha tu maneno unayojiambia, badilisha picha na watu, umemaliza. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatakiwa uwakate katika maisha yako kabisa kwa sababu wanakulostisha hapo ulipo. Halo? Asanteni sana. Najua siku ya leo kuna mtu mmoja hapa amesikia sauti yangu mimi mwana wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ameniambia kwamba kupitia hii sauti kuna mtu anaenda kubadilisha maisha yake hapa. Kuna mtu anaenda kubadilisha maisha yake. Kuna mtu anaenda kuchukua hii training na anaiapply katika maisha yake, anaenda kubadilisha maisha yake kupitia sauti hii ambayo Mungu amenipatia, Roho wa Mungu. Ngoja ni prophesy kwanza. Amen. Asanteni.
Katikati ya